Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Karibuni tena Mama Swaa's Kitchen. Hapa ni mahali tunapika chakula rahisi, tamu na kwa haraka haraka. Leo niko na recipe. Hii recipe hii katika pita pita zangu nimekutana nayo mahali and nikaipenda and I really wanted to know how it will taste. So leo tunapika chapati za viazi. Though a little bit enhanced, haiko exactly nilivyoiona, lazima tena niongezee madoido yangu kidogo tuone vile itatoka, but I believe itakuwa tamu, wacha tuone. So hizi ni viazi vangu nimevichemsha, nataka kuviponda. Yeah. Niko na kipembe changu hapa, nataka niziponde ponde mpaka ziwe laini kabisa. Hapa kando niko na bata yangu, yeah. Niko na chapa mandazi yangu ambayo ni baking powder na niko na yeast ama hamira. So let's see how the process goes. Ninapoendelea kuponda nitaweka hamira kwenye viazi vyetu, hamira kijiko kimoja chakula nitaweka huku, nitaponda nayo tena. Kumbuka hii ni Hamira Express, hamira chap chap. Sasa hivi mambo yatawa mambo hapa. So let's continue. Kama unavyoona viazi vyetu vimelainika. Nitaweka kijiko cha kulia kama vitatu vya mafuta ya uto. Nitachanganya vizuri. Nimemaliza kuchanganya viazi vyetu, unaona viko laini. Nitaweka unga kama unavyojua kawaida yetu, unga wetu ni unga wa Taifa wa ngano. Kama ungekuwa na wa chapati wa Taifa pia ungeweka, but tutaweka unga ngano. Nitaweka unga ngano mpaka ile kiasi changu ambao unaona ni sawa. Nimeweka vikombe viwili vya unga wa ngano. Nitaweka na baking soda ama baking powder, sorry, baking powder nusu kijiko, na nitachanganya vizuri. But before nichanganye, nitaweka chumvi. Nitaweka chumvi ya Sun Salt kijiko kidogo kile cha kukorogea chai, na nitaweka a pinch of sugar. Nitaweka a pinch of sugar. So wacha tukoroge, tufanye madonge yetu ama tukande vizuri. Kumbuka tuko na bata hapa kando bado hatujaweka. Nimeweka bata yangu, so nita mix vizuri. Sasa hapa nitaanza kumix na mkono. Nitatia maji kidogo ya kawaida tu, room temperature, nikiendelea kukanda. Nimemaliza kukanda unga wangu, nimeuacha hapa kidogo nifinike. Nitaweka mahali, manake weather leo kidogo kuna baridi, nitaweka mahali ambayo itakuwa kuna mvuke ili upate kuumuka, then tuchome inshallah. So wacha tufinike unga wetu, then let's say after 20 minutes hivi tutauangalia kama ume double up. Unga wetu umefura baada ya 30 minutes hivi, kwa sababu the weather kuna baridi kiasi, so unga umechelewa, but umefura saizi. Nitaukata madonge nisukume nianze kuchoma. Nimemaliza kuchoma na nimegundua hii hata si chapati, hii is somehow naan bread. Naan bread za viazi, mashallah, mashallah, so soft, So yummy. He, ngoja niwaonyesheni. Ngoja tukate moja tuangalie na tuonje vile ziko, vile zina testi. Look at that. Angalia ilivyo soft. Very, very, very soft. Angalia maneno haya. Ngoja tuonje. Bismillah. Mashallah. This recipe is nice, mashallah. Kata nyingine tena. Wow. Mashallah. Nakumbuka wakati nikipika hizi chapati sikuweka mafuta ama samli, nilizipika tu kama vile zilivyo, kama vile unapika naan. Lakini sometimes naan unaweza kuweka kwa juu, kapaka kwa juu Blue Band ama ni nini. These are very nice and the smell of butter, it's really bringing it out. So that's our recipe for today and hata kama labda hauna butter, si lazima, unaweza kufanya na Blue Band kama unayo. Pia kama huna Blue Band si lazima, unaweza kupika na mafuta tu yako ya kawaida. But trust you me, this is very delicious and I'm so glad I tried it. Unaweza kutolea na roast yako ya nyama au maini. I can't wait. See you guys in the next video. Tell me if you like the video, if you like the recipe hapo chini. Don't forget to like, share, subscribe, comment, positive comment, yeah. I'll see you in the next video. See you. Toodles.